Mimi kama shabiki na shabiki kweli kweli wa Tabora United, nataka uongozi wetu wa Tabora United ujitokeze utuambie chanzo cha matokeo mabovu ni nini. Au wachezaji wanadai mshahara, au kuna baadhi ya bonus wamelimbikiziwa hawajalipwa, au kuna zile tetesi zinazosemekana kwamba Tabora tunauza mechi. Watuambie, kwa sababu na sisi mpira ndio furaha yetu. Kwa hiyo tukiangalia timu tunayoipenda afu inatufanyia mambo ya ajabu ajabu, tunakosa amani kwa kweli. Yaani tunakosa furaha. Chikola mwenyewe sio Chikola yule wa raundi ya kwanza. Makambo mwenyewe eleweki, nani Yakuba mpaka sasa hivi hatujui shida ni nini. Moto ipo kwa viongozi. Viongozi na wenyewe inabidi wajitathmini kwa sababu walituletea kocha mzuri. Yule kocha alipendwa na kila mtu. Kocha alikuwa anatupa matokeo mazuri. Uwanja wa nyumbani tulikuja na slogan kwamba nyuki hakumbatiwi na nyumbani hatoki mtu, na kweli kuna timu zimepigika pale. Yaani raundi ya kwanza mambo yalikuwa ni mazuri, lakini toka tulipopindua meza yule kocha ameondoshwa kwa mazingira ya siasa tu. Hatujui hata kaondokaje, wengine wanasema kaenda kusoma, management haijatokeza katuambia kama mashabiki wake kwamba kocha kaondoka kwa changamoto zipi. Mashangaa tunaletewa makocha wengine hata hawajulikani, mpaka sasa hivi timu haieleweki. Angalia leo imepigwa 3-0. Mechi leo yani tunafungwa sasa hivi hadi na watu ambao hawaeleweki. Singida Black Star alikuja hapa Mwinyi, tumemfanyia comeback ya goli 2. Alimanusura tumpige na la 3, basi tu haikuwa bahati yetu. Sasa leo Singida kawa kwa kutupiga sisi 3-0. Kwa kweli inahuzunisha sana, viongozi waangalie sana.